Na mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN tunazozidi kutazama, na moja kwa moja tunaelekea kule katika taifa la Zimbabwe ambapo chama cha upinzani MDC kikiongozwa na Nelson Chamisa kitakuwa kinatoa taarifa muda si mrefu tu kuhusiana na uchaguzi wa taifa hilo ambao umeweza kukamilika. Na katika taifa hilo, mtazamaji, vurugu iliweza kushuhudiwa. Kwa hivyo tunasubiri tuone ni kipi ambacho Chamisa atakuwa anatoa nasema, na hasa baada ya madai kwamba uchaguzi huo haukuwa uhuru na haki. Mtazamaji, tegea hapa kwenye KTN News utakuwa unapata hiyo taarifa kikamilifu kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Wateuliwa wawili wa nafasi za ubalozi wa Kenya nchi za nje walihojiwa leo mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni. Miongoni mwao ni Peter Oginga Ogengo aliyeteuliwa kuwasilisha Kenya katika taifa la Saudi Arabia, alikuwa wa kwanza kuhojiwa, na kisha Johnson Mogoa Kimani ananuiwa kuwasilisha Kenya nchini Uturuki.
With Islamic religion within your office to do all that, because it seems as if that you have a challenge on that. And as suggested by members, for your effectiveness, if approved by this committee and subsequently the House, you require a religious person fitting the environment you'll be to do all that and give your brief. Thank you.
Thank you.
Let's have the last one from the Vice Chair.
Na mtazamaji, basi hebu nikupe hii taarifa kutoka taifa la Zimbabwe ambapo kwa sasa Nelson Chamisa, kiongozi na aliyekuwa akiwania urais katika taifa hilo, anatoa taarifa yake kwa upande wa upinzani.
2 minutes. Yeah.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. The President will address his press conference. Mr. President.
Thank you very much. Let me commence by greeting you all for coming here to this very important press conference for us, which is a turning point press conference. I wish to start by acknowledging the problems we have had with the police who tried to block or disrupt this press conference. So if they can actually do this on press conference, what more on activities of ordinary citizens? We want to apologize on behalf of the people of Zimbabwe, particularly to the international journalists. This is unacceptable. This is unnecessary. But this cannot be the behavior of a people who have won. It can only be a behavior of those who have lost. It is for this reason that we want to underscore that as an MDC Alliance Party, for the past 2-3 days, we have been subjected to all sorts of harassment, persecution, intimidation. In fact, just yesterday, our offices were invaded. We don't know for what reason. Of course, they wanted to take some information. The reason why probably they want to take information from us is because they wanted to try and destroy the evidence that we have in terms of our parallel voter tabulation, which we have collected across the whole country. Unfortunately, we have our backups, so they did not take everything. We already have that information stored, which is going to be very useful for the veracity of what we are alleging. I must also underscore that most of our leaders have been visited, some have been threatened in the various provinces on account of them having participated in an election. We are not a militia. We are not a military organization. We are a democratic organization. We do not believe in violence. We do not believe in anarchy. We do not believe in use of weapons of war against anyone. And this is why we find it very difficult that the thank you we are getting for being peaceful, the thank you we are getting for being law-abiding, is a thank you of bullets, is a thank you of guns, is a thank you of bombs, is a thank you of grenades, is a thank you of tanks on the streets, clearly indicating that our colleagues in ZANU-PF have panicked because they were defeated in this election. They are not confident of the citizens. This is why they can fire live ammunition on citizens who are going about doing their own things. And this is a very serious issue.
We have to take up not just with ZANU-PF, but also take up with the government and of course to take it to international platforms. So I just thought that I needed to highlight this because this is strange times. You don't give bullets, tanks, guns to those who have voted for you. You give celebration and jubilation. But if you go around the country, you will find that there is no jubilation, there is no celebration. If anything, today is a day of mourning, mourning over democracy. It is a black day because we are seeing a repeat of what we saw during the yesteryear regime. Deprivation of people's will, rigging of the will of the people, manipulating the results, bastardizing the outcome of the elections, and in a way trying to negate what people fight for. A coup against the will of the people. People voted overwhelmingly. And I must say, I want to thank Zimbabweans for being very peaceful. I want to thank Zimbabweans for their patience. I want to thank Zimbabweans for being tolerant. You stood in the queues, you waited for a long time, professionals, young people, women. Thank you, Zimbabwe. You have done fantastically well. It's not easy. Under circumstances of rigging, circumstances of machinations, we have managed to score over 2 million votes, even by their own bastardized tally. We have done exceptionally well. Thank you, Zimbabwe. You are exceptional. You are teaching the world what it is possible, that it is possible to be democratic. We want to thank you as we go through this very difficult time. I must also emphasize that we want to thank our journalists. Yes, in the international community, thank you. You have shown that you are able to show us the possibility of another world. You have covered us so well in this election. Thank you very much for your objectivity. We appreciate our various observer missions. Thank you also for standing with the people of Zimbabwe. We want to thank you for what you have done. Yes, there's been disappointment with certain of the reports that would want to label or conclude that this election was free and fair, when we actually feel that there's any tinctures of free and fair election are evidently absent. And this is why at this particular moment in time, I want to underscore that we have a very serious challenge in this country. We are facing a divided nation. We are facing a betrayed nation. We are facing a divided people, and we are also facing a brutalized people. And this is why I think it's important that in the context of the Zimbabwe Electoral Commission, declaration of Mr. Mnangagwa as having won the 2018 presidential election yesterday is such a regrettable decision. And I must say that Mr. Mnangagwa did not win the election in this country. The election in this country was won by the MDC Alliance presidential candidate. And we won that election emphatically. We have our tally, which tally we are ready to give those who want to see the tally. We have engaged ZEC. We want to give them the tallies. But of course, they didn't want even to listen to us. They actually misled our chief election agent, Mr. Komichi, to say that we are going to have a verification of the statistics before we announce the results. He was kept on waiting in a room, only to be told that the results were already being announced when they were almost a quarter way into announcing the results. Something that we do not take lightly, because in terms of the law, we are supposed to have the verification of the statistics. That verification was not done. It was done Nicodemously, nocturnally, at night, behind curtains, and of course in cahoots with ZANU-PF. And we take this as a serious issue. It is very telling, ladies and gentlemen, distinguished colleagues, that the election result itself was announced at the date, in the dead of the night, when we were having people being beaten up in the high-density suburbs. What happened in Chitungwiza is deplorable. People were being beaten up. Just this morning, I received news that one of the victims I visited yesterday died because he went for a surgery, he had a bullet through his heart, and they thought that they were going to be able to rescue his life. Unfortunately, he passed on, increasing again the number of people who died. There's been an attempt to try and link the MDC Alliance to the disturbances that happened in the city center. We have nothing to do with that. We deplore violence. This is why we have encouraged citizens, and we are encouraging citizens to make sure that you are calm, to make sure that you are maintaining peace, but to remain vigilant to protect your vote as we engage and continue to engage in terms of the direction that we are going to take. I must also indicate that there has been a misunderstanding that has characterized this election. As far as we are concerned, this election as a presidential result is fraudulent, Illegal, illegitimate, and characterized by serious credibility gaps and some serious legitimacy issues that we feel must be raised. We must place it on record without equivocation that we won this election, and that because we won this election, we are already ready to form the next government, subject to the processes that we are going to pursue in terms of protecting the will of the people. The will of the people is not in the declaration by Chigumba. The will of the people is not in the declaration by ZEC. The will of the people is in the declaration by the voter at a polling station where people voted. And that is what we are going to honor. We will not honor something that is null and void, like the declaration that was done by Chigumba. So we will seek to negate and nullify that illegality for what it is, and we will pursue all the necessary measures to be able to do that. I must say also the bar of an acceptable election result will not be lowered just to accommodate the expediencies that have nothing to do with honoring the people in terms of the law and in terms of their will. Acceptance of an election and the result is a function of the integrity of the result itself and the transparency of the process. You are aware that we raise issues around the process, we raise issues around the outcome, and we continue to raise these issues. We have raised this in the context of, we have raised it in the context of our parliamentary election. We are going to be challenging a number of electoral results. We have summoned our members of parliament. They've already given us a report of where certain illegalities, malpractices were done. And we are going to be pursuing this matter to make sure.
Mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo kutoka taifa la Zimbabwe ambapo Emmerson Mnangagwa tayari ametangazwa kwa mshindi wa uchaguzi huo wa mwaka 2018, na sasa hivi Nelson Chamisa anasema kwamba hawakubaliani na hayo matokeo kutoka kwa tume ya uchaguzi nchini humo, na wanasema kwamba wako tayari kutoa matokeo yao ambayo waliweza kuhesabu wao wenyewe kuashiria kwamba walishinda huo uchaguzi wala sio Emmerson Mnangagwa. Lakini basi tukitoka kule ni kuwa makundi mawili ya vijana yameandamana mjini Nandi Hills, moja likitaka usimamizi wa chama cha Jubilee kumwondoa chamani mbunge wa eneo hilo Alfred Keter na jingine likimuunga mkono. Kundi linaloshinikiza kuondolewa kwa Keter limedai kwamba kiongozi huyo ametumia wadhifa wake kwa manufaa yake binafsi na kushikilia kwamba hajamwomba msamaha naibu wa rais William Ruto licha ya kukashifiwa kwa madai ya kumkosea heshima wakati wa hotuba yake kwenye mazishi ya eneo la Nyanza. Hata hivyo, kundi la pili lilijitokeza kupinga maandamano hayo, limepuuzilia mbali shinikizo la kumtaka Keter hapo kwenye wanachama wa Jubilee kwa misingi kwamba angali kiongozi wao.
Yeye ndiye kusema na kusema. Keter wapi? Keter wapi? Bernard Kithure anda tafuta nini?
Chama sasa tunataka tuombe kutoka kule ofisi kuu Nairobi kwa Jubilee itolewe yeye kwa party, ndio akisunguka Kenya hawezi sunguka akipinga our leader party, deputy leader party, asunguke kama ameenda party ingine. Kwa hivyo tunaomba ofisi ya Nairobi Jubilee headquarter ya kwamba tutoe yeye ili tupaki na tujue yeye iko nje ya party yetu.
And one thing that we want to send to the public and every fabric of this nation today, as the people of Nandi Hills, is that we are behind the deputy president. We don't support the utterances by Alfred Kiptoo Keter, which he made in his visit to Siaya County. We want to tell the people of Nandi Hills that together we stand and pray for the deputy president of the Republic of Kenya. And we want to urge the party leader, Honorable Tuju, to take off his name from the list of the bona fide members of Jubilee, because he's not loyal to the party, he's not loyal to the top leadership of the party.
MP wangu najua ya kwamba ni Alfred Keter. Watu wenye wanaleta vitisho na maandamano hatuelewi wanatoka wapi. Kwanza nimeona jamaa mmoja kutoka upande wa Cornell, mwingine anatoka upande wa Sigishu, lakini tunasema ya kwamba sisi ni wafuasi wa Keter na sisi na Deputy President 2022 tunajua ya kwamba tunampigia debe na atachukua kiti cha urais.
Ndani. Kweli hiyo maneno ya kutusi Vice President Lakini kama ni hivyo, wao ni viongozi huko, lakini pia najua Keter alikuwa anajaribu kupigia kura debe huyu MP wetu, huyu deputy president, na hata 2022 najua bado yeye ako nyuma yake akimsaidia. So kenye mimi nilikuwa nafurahia kuhusu huyu MP wetu Alfred Keter, yeye amekuwa akiitwa kwa sababu unajua kuna kitu inashinda magonjwa, hata njaa ni afadhali kuliko magonjwa. Keter amekuwa akifight ule mwenye anamuita na ako chini. Keter amekuwa akikuja anatoa pesa zake, mtu anaenda anatibiwa mpaka anarudi nyumbani kama amepona.
Kaunti ya Vihiga imezindua hazina ya wanawake kuwasaidia kuwekeza kwenye vitega uchumi mbalimbali. Mtazamaji, wamepokea vifaa vya thamani ya shilingi milioni 6 kuwainua kwenye mradi wao wa ufugaji wa kuku wa mayai.
Wanavyosema ukiwekeza katika jamii, ekeza zaidi katika kina mama, manake wale ndo tunajua kwamba ni uti wa mgongo wa jamii. Kwa hivyo katika kaunti ya Vihiga kuna mwamko mpya ambapo mama wa kaunti ameweza kuamua kubadilisha mambo. Ameanzisha mradi wa kuwapa mtaji kina mama na pia labda pia kuwapatia vile vifaa muhimu wanavyohitaji kuweza kuendeleza shughuli zao zaidi na kuweza kujitegemea, labda waweze kuepuka ile kila siku unaamka asubuhi na kumuitisha mzee shilingi 10, shilingi 20. Kwa hivyo mama wa kaunti katika kaunti ya Vihiga ameweza kuja na mwamko mpya, na kile ambacho amefanya siku ya leo, amezindua mradi wa kipekee ambao utakuwa unawasaidia kina mama hawa pia katika kaunti ya Vihiga, na pia hajawaacha sana vijana, lakini la msingi ni kwamba anawapatia fedha, anawapatia vifaa. Nimeweza kuona zile vifaa ambavyo vinajulikana kama incubator, vile vya kuweza labda kuweka mayai ya kuku na kuweza kuangua vifaranga waendeleze miradi tofauti tofauti katika kaunti ya Vihiga. Na mie sitaandikia mate ili hali wino upo, tuko naye hapa. Ataanza tu kwa kutufahamisha jina lake na mbona aliamua kuanzisha huu mradi na labda anatarajia labda kutumia pesa kiasi gani.
Ya, asante sana. Tuko hapa katika Hamisi Grounds. Kwa majina naitwa Biadagala Beatrice, Woman MP Vihiga County. Tuko na miradi leo tunazindua NGAAF National Affirmative Action Fund. We are funding groups. Kuna groups zenye tunapatia kwa table banking the whole county. Tuna pesa zenye tutapeana, and then kuna incubators, kuna several groups that applied wakapeana mahitaji yao vile wanataka. So kuna wale wanapata incubators, kuna wale watapata chairs and tents. Tuna supply kwa county mzima, katika kila every sub county at least watapata siku ya leo. Na ningependa kusema kwamba unajua, ukiinua mama umejenga nchi, kwa sababu mama ndiye analinda boma, kwa sababu ndio tumeonelea hii pesa ya National Affirmative Action Fund tupatie groups za kina mama ndio waweze kujenga uchumi wa Kenya hii. Katika Kenya hii tunaweza kusema asante kwa rais kwa sababu ametupatia county women rep, MPs some little money on Affirmative Action Fund, na hizo ndio tutaweza kusaidia kina mama kujimudu, vijana and people living with disability. Ndio sababu tumekusanyika hapa, tuko hapa Hamisi Grounds, county mzima yote ya Vihiga, groups zimejaa hapa, tunataka kugawa hizo pesa. Na ningependa kuambia rais pia, kwa vile ana vipengele nne kuachieve hizo vitu, atumie sana sana kina mama, hasa women, all women MPs, akiwa empower, akituongeza kiti yetu ikuwe angalau vizuri, tunaweza saidia sana katika hiyo lengo lake ya commit his four agendas. So hiyo ndio vitu mingi ambayo tunasema watu wetu wanaweza kujimudu na hii fund kabisa, na tena miradi zingine ambazo tunaenda kuzindua hivi karibuni.
Bi Adagala, nitakuuliza tu swali, kwa nini umeamua kuanza na miradi ambayo umetaja? Umetaja incubator, labda pia kuna miradi mingine, mbona uliamua kuanza na hiyo?
Ya, tulifanya civic education, na wakati tulifanya civic education, kwa sababu devolution inasema mwanzie chini mashinani kule, tulitembea tukafanya civic education, alafu kila mtu alikuwa anakuja na kila group ilikuwa inakuja na mradi yao na proposal yao na proposal yao, ndio committee ikakaa waka evaluate, wakaona chenye group ilikuwa inataka wawapatie, na kuna zingine ambazo as per today hazitapata kwa sababu funds ni kidogo. Kuna wengine tutawaweka next tranche, serikali ikipeana pesa tena tutapatia those other groups remaining. Siku ya leo hatupatii groups zote.
Labda sasa hivi umesema ni vikundi, baadhi ya vikundi, labda umetumia pesa kiasi gani, na labda ni wanawake ama kina mama idadi gani ambao leo watafaidika kabla ya wale wengine?
Siku ya leo tunaenda kugawa over 6 million kwa vikundi zote, na wale ambao vikundi ambazo hazitapata wakati huu Next time tunangoja serikali pia itadisperse pesa zingine na tena tugawie the other remaining groups. Tulionelea mambo vile vikundi vilitaka hizi incubators, tunaona ya kwamba hata tutaendelea zaidi, ndio naomba serikali watupatie pesa zaidi. Tunaweza enda kuchukua mayai kule Karo, ndio tuna brood hapa. Ni tamani langu kuona kila boma, at least kila mama akuwe na kuku kwa boma, boma isikuwe bila kuku. Then kuna miradi mingi mingi, hata zingine ni ya ng'ombe, iko mingi ambayo tunataka tushughulike nayo kina mama hapa Vihiga County. Nataka nione mama akiweza kulipia mtoto wake school fees, nataka nione mama apate kulisha watoto mayai na maziwa vizuri, watoto wasipate kwashiorkor. Ndio hiyo hata ni hiyo kutimiza lengo la 4 agenda ya rais wa nchi ya Kenya.
Tukimalizia tu, labda changamoto ambazo umefikia, kwa sababu wewe ni mama peke yako unafanya shughuli hii yote, changamoto ambazo umefikia kufikia sasa, na labda pia ujumbe wako wa mwisho kwa kina mama wa kaunti ya Vihiga.
Changamoto langu sana sana ni vile nasema scarcity of resources. Tukiongezwa hii kiti ya kina mama at least ikuwe boosted vizuri, tunaweza saidia watu wengi, vikundi vingi vitafaidika. Na ningependa kuambia wengine pia, other counties I know they'll be launching, pia hapa tuna launch. Ningependa kusema wakina mama tuongee na sauti moja, tuweke wakina mama wetu pamoja, tuone maendeleo inafika mashinani. Na maendeleo tuanzie chini chini mashinani, sio tuanzie juu, tunaanzia chini tukikuja juu.
Asante sana. Labda alichosahau kusema mheshimiwa, hii ni ngome ya walaji kuku. Sasa kina mama wakiweza kuangua wale vifaranga watakuwa na soko kubwa, na ni hoja ambayo imeweza kujitokeza katika eneo hili la Hamisi hapa katika kaunti ya Vihiga, ambapo leo wameweza kuzindua ule mradi wa kuwapatia kina mama mtaji pamoja na vifaa vya kuanzisha na kuendeleza biashara mbalimbali zimetajwa, ikiwemo ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, shughuli nyingine, na pia ule ufugaji wa kuku wa kienyeji. Mimi sina la ziada, ila naregesha sasa usukani studio.
Na mtazamaji, mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi NPSC Johnson Kavuludi amewaambia maafisa wa polisi kuna mipango zaidi ya kuimarisha utendakazi wa maafisa wa polisi nchini. Akizungumza huko Kisii, Kavuludi amesema itakuwa mara ya kwanza kabisa kwa maafisa wa usalama kupata ushauri nasaha na pia kuhusika kwa biashara. Pia ametaja maafisa wa usalama watafaidi kutokana na mojawapo ya ahadi nne za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ya makazi ya kisasa.
Wakiongozwa hapo na Inspector Abdul. Asante sana. Bado Your Excellency, yupo Inspector Johnson amefika kwa
These policies link with the latest publication, and which we have a lot of gratitude to His Excellency the President for launching, and that is the Career Progression Guidelines, which were launched by His Excellency the President. These Career Progression Guidelines are now in use, and they define the manner in which a police officer enters the service, the career path they take, the development processes professionally they need to undertake as they get promoted to the higher ranks. We have not before had a scheme of service for police officers. This is the first time, and that is part of police reforms. So I would like to indicate to you that police reforms are not about the things you see in 1 minute. They are about gradual processes that change the manner in which police operate, the manner in which the police service is administered, the manner in which services are rendered to the police, and which you then will solidify into what will make them people who deliver services that will be appreciated by all the stakeholders who require security.
Na kamishna wa kaunti ya Machakos Abdullahi Galgalo, mtazamaji, amewataka viongozi kutoka kaunti ya Machakos kusaidiana katika kutafuta suluhu ya amani eneo hilo. Galgalo alikuwa akizungumza afisini mwake baada ya kukamatwa kwa jamaa watatu kwa wizi wa mabavu katika soko la Masii. Aidha, amewataka wazazi kuwa makini na wanao kujua waliko kama njia moja ya kusuluhisha swala hilo la utovu wa nidhamu.
Tumekaa chini kama kamati ya usalama ya Machakos na tumeongeza mikakati yetu ya kuhakikisha kuna usalama kila mahali. Kuhusiana na jambo lililofanyika Masii jana, leo asubuhi tumekamata watu watatu ambao tuna hakika walihusika na Hiyo robbery with violence ambayo imefanyika huko jana, na tumewashika, tutawapeleka kotini. Kuna wengine wawili ambao bado tunawatafuta na tayari tumejua wako wapi, na Mungu akipenda tutawapata. Kuhusiana na Athi River, kuna watu wanne ambao tumewakamata na vitu ile tunaita household goods nyingi sana. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa watu ambao wanaishi karibu na Athi River ama Athi River waende kwa Athi River Police Station, mtu atambue vitu vyake ile ameibiwa. Lakini tungependa pia kutoa mwito kuwa wawe wa kweli, mtu asichukue haki ya mwingine. Maana yake tumechukua kwa mwizi, tusije tukapata wezi wengine ambao watasema vitu ni vyao na kumbe ilhali sio yao. Ningelipenda kutoa mwito kwa wazazi wetu wa Machakos, wahakikishe vijana yao wanakula nini, wanalala wapi, wanatembea wapi na marafiki zao ni akina nani, kwa sababu huenda ikawa kwa sababu ya mikakati ambayo tumeweka wanaweza kujihatarisha. Tungelipenda kutoa mwito kwa viongozi wote wa Machakos, wabunge wa Machakos, MCAs wa Machakos na viongozi wote kwa jumla wakiongozwa na gavana wao. Tunataka washirikiane na sisi ili kuhakikisha usalama wa Machakos unafurahiwa na kila mtu. Na sisi kama maafisa wa usalama hatuwezi kufaulu peke yetu bila ushirikiano kutoka kwa kila mmoja wao.
Kwingineko, polisi huko Kigumo katika kaunti ya Murang'a hivi leo wamenasa magunia 27 ya kahawa ambayo ilikuwa imeibwa kutoka katika kiwanda cha kahawa cha Kanguya. Kulingana na wakulima wa kahawa, zaidi ya shilingi milioni 1.3 imeibwa. Inadaiwa kuwa genge la watu lilishambulia jengo la kiwanda hicho na walinzi wakapiga kelele.
Tukapata kwamba kuna lori ilikuwa pale, lori ambayo ni nyeupe, aina ya Mitsubishi, ilikuwa imeondoka na kahawa, ilikuwa imeondoka mahali pale bila kujulikana kwamba imeondoka na kahawa yote. Sisi katika hali kuwasiliana na wenzetu kutoka Maragua tukapiga simu, ikawa lori imepita njia ya Kiriangoro ya Mtunguru, so maafisa pale wakaja kwa njia, na katika hali ya kufanya haraka wakasimamisha lori, kusimamisha wenye lori walikuwa wanaendesha lori wakatoroka. Walipotoroka lori kabaki pale na hawakutoroka na ufunguo wa lori, so ikawa ni rahisi maafisa tukachukua lori tukapeleka Maragua police station. Katika hali kuangalia lori tukapata kuna magunia. Kuangalia magunia ni magunia ya kahawa ambayo bado iko katika ile hali ya haijakuwa process, lakini imepitia imetengezwa na kaushwa, ilikuwa katika hali ya kukaushwa kwa store. So kuangalia katika hali kuunganisha magunia hayo yale yametumika na yale ambayo tumewacha pale chini.
Na basi mtazamaji, hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za mbiu ya KTN siku ya leo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2018. Nasema asante sana kwa nyote ambao umeweza kufanikisha hizi taarifa siku ya leo. Mie niite Nicholas Wambua naondoka, lakini saa 11 itakuwa ni Zilizala Viwanjani na ya Hassan Jumaa katika kaunti ya Kisii. Tupatane tena siku ya Jumatatu saa 5 katika taarifa za leo mashinani, na kutakia wikendi njema.